Yo, what's popping on my people? Tunakutana hapa ndani ya Mkali Talk Show kupiga mastori ndani ya USA. Si mwingine ni Mamjay kutoka Louisville, Kentucky. E bana, mambo vipi mnyama?
Mambo ni sawa, labda za kwako.
E bana, poa poa, unyama mwingi huko.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
E bana, tumekuwa tukiona harakati zako za movie za hapa na pale, lakini hatuja kuona kabisa this year, yani ukipush sana kwa nguvu. Hii inakuwaje mheshimiwa?
Ni kweli, ni kweli. Sasa hivi mambo yanabadilika kidogo kidogo, mambo yanabadilika kidogo kidogo, lakini kazi ipo pale pale. Na kama tulivyokuwa hapo awali, na nadhani ndio spidi tulionayo kwa sasa. Kama hivi tunataka kutoa kitu kipya, kingine kipo jikoni kinaandaliwa, ili mashabiki wasio na mkao wa kusubiri kila tunapomaliza kazi ya kwanza. Kwa hiyo spidi ni zile zile kwa sasa.
Changamoto za Bongo Movie zimekuwa si Tanzania tu, ni kama mmekuwa mpo slow sana. Hii kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje kama mtu ambaye umekaa kwenye hii tasnia ya movie for long time?
Mi kwa experience nilionayo naweza nikasema kwamba sisi kama waigizaji tunafanya kazi hii kwa sababu ya jamii. Na kipengele kikubwa kinachotufanya sisi labda tupunguze kasi, spidi zetu zipungue, ni pale tunapoona jamii haituangalii, haitusapoti. Kwa hiyo unajikuta unachukua muda mwingi kuandaa kitu kizuri, unafanya maandalizi mazuri, promotion nzuri, lakini watakavyokuja kuitikia pale movie itakavyotoka sio vile ulivyodhani. Kwa hiyo unajikuta wasanii, waigizaji, ile speed imeanza kupungua, unaona? Kwa hiyo tunachokihitaji sisi ni support ya jamii, kwa sababu kazi tunaifanya ni kwa sababu ya jamii yetu ya Waafrika ambao wako hapa Marekani. Sasa hiyo hiyo jamii yetu isipotusapoti, hatujui sababu ni ipi itakayotufanya sisi tuendelee kutoa filamu. Haswa
Okay, ila mara nyingi wanasema kazi nzuri inamtafuta mtazamaji. Wewe unaonaje, labda huenda kazi zenu zinakuwa si bora sana za kumshawishi mtu akae chini akizitazama?
sidhani kama itakuwa kweli, kwa sababu hao hao wanaosema kwamba inawezekana wasapoti kazi ya filamu hapo Marekani, labda kazi ni mbovu, utakuja kuona hao hao movie ambazo wanaziangalia ni movie za hatari sana, hazina mwanzo wala nyuma. Sasa unajiuliza wanashindwaje kunisapoti mimi, labda mimi najitahidi, kwa sababu hichi nakisema ni kweli mwanangu. Utaona movie ambazo sasa unazipenda, yani utakuja kukuta kabisa ni unafiki mkubwa huku kati ya watu. Wanashindwa kusapoti vitu vizuri, wanakwenda kusapoti vitu vya hatari ambavyo havieleweki. Sasa utasema kweli sisi hatufanyi kazi hapo mwanangu? Kwa hiyo sidhani kama ni kweli.
Na huenda unaweza ukawalaumu, lakini huenda usambazaji wenu unakuwa ni mgumu sana kuwafikia watu.
Inawezekana kweli hatujafanya kitu ambacho kile wao wanategemea, na tunaendelea kukaa chini na kufikiria nini tufanye ili tuendelee kuamsha jamii yetu na iweze kutusupport.
E bana, siku chache zilizopita tulipiga story na mmoja wa wana entertainment alimaarufu kama Nelly Wangu. Alituambia kwamba kipaji chako alikiona kwa jicho la mbali, lakini sketi sketi za watoto wa kike mtaani zilikupoteza kwenye dream yako. Ili swala lina ukweli mheshimiwa?
Sio kweli, ila ni kama inafanana kweli. Nikitaka kumaanisha kwamba hapo awali umri wetu ulikuwa bado umri mdogo, umri unachangamka, alafu ni umri ambao wale vijana hataki kuambiwa miaka 20, 21, 22 ni wakati ambao mtu ambaye anajihisi kama anaweza kila kitu japokuwa na kipaji.
Aha.
Sasa nikajikuta tu kipindi hicho kwamba ni kama tunaendeshwa sana na mambo ya dunia. Kwa hiyo vitu kama hivyo ilitokea kwamba hatupo serious kikazi na tukaanza kudidimia mdogo mdogo, lakini baadaye tulikuja kustua, it's too late, lakini haijakuwa late sana. Pia tumesimama, tumeamka, nafikiri tuna nguvu mpya na tuko kisawasawa kabisa.
Kumekuwa story hapa USA mtaani kwetu kwa community za Waswahili, wanadisi kwamba movie zenu mara nyingi hawazielewi kwa sababu unakuta kwanza kuna mchanganyiko wa malugha, alafu Kiswahili chenyewe kinachozungumzwa, huyu anazungumza Kiswahili cha Kikongo, mwingine cha Burundi, mwingine cha Kitanzania. So watu wanahisi kwamba mnakuwa amko very very organized. Wewe kwako unalizungumziaje hili swala?
Mi nafikiri mtu kuigiza kwa Kiswahili, kwa Kibembe, kwa Kirundi, kwa Kinyarwanda sio tatizo, kwa sababu huyu mtu ana vision, analenga aelimishe jamii fulani, hiyo sio tatizo. Kwa hiyo ningewaomba madirekta ambao wana elimu ya sanaa Sogeheni kwa watu ambao wanajua, mfanye kazi kwa pamoja ili muelimike. Ukishaelimika unaweza ukaenda sasa ukaanzisha za kwako ili uheshimishe nini jina letu la sanaa. Nafikiri hayo ndio majibu machache.
Kwa hiyo wewe unafikiri madirekta wanachangia ule mchanganyiko wa malugha kwenye filamu moja?
Nasema lugha sio tatizo, tatizo ni kwamba ni uchezaji. Unaona, ni uchezaji tu. Mimi nafikiri watu wako confused kulalamika. Mtu kuigiza kwa lugha anayoitaka sio tatizo, lakini anavaaje hisia, ni maneno gani anayabeba kulingana na hisia alionayo, ndio director huo sasa. Kwa nadhani madirector ndio wanaharibu hapo kwa sababu hawana elimu ya sanaa.
Okay, tukirudi nyuma kidogo, jina Mamjay limetokana na movie au ni jina ulilopewa na wazazi?
Hapana, Mamjay ni jina langu mimi nimebuni mwenyewe ili niende nalo katika safari ya sanaa. Yaani ni jina ambalo nimeliunda kwa sababu tu ya sanaa.
Oh, okay. Na umaarufu wa Mamjay umepatikana katika movie gani ambayo ilisumbua mpaka watu tukawa tunaisikia? Kuna wakati umetrendi sana mwanangu hapa USA, ulikuwa ndo kama habari ya mjini miaka kadhaa iliyopita.
Ni kweli, kwanza mimi sijafahamika hapa USA, mimi nilifahamika tangu Afrika. Nilianza kuigiza nikiwa na miaka 16 Nyarugusu, Tanzania, kempu ya Nyarugusu nikimaanisha. Na pale Nyarugusu sikupata bahati ya kushuti filamu yoyote mimi, lakini nilikuwa nafanya performance za stejini. Kwa hiyo movie zote ambazo nimezicheza kambini Nyarugusu sio za kwangu mimi. Na hizo filamu ambazo zimetoa ustage mimi ndio zimenijengea jina pale Nyarugusu mpaka basi. Mamjay ikatambe ikajulikana mpaka basi, huwezi kuamini. Mpaka nilikuja Marekani jina likaendelea tu hadi leo hivi tunavyoongea.
So kwa majina halisi unaitwa nani tofauti na hayo majina ya entertainment?
Majina yangu halisi naitwa Mamlaka Bitendelo.
Oh, okay. Bana, kuna project gani mpya ambayo tunaitegemea au ujio mpya wa Mamjay Bin?
Mwaka huu wa 2022 tulikuwa tunapika chakula kitamu sana, kimeiva, kimekamilika.
Aha.
Nadhani kabla hatujaingia 2023 tutakwenda kutoa filamu yetu mpaka tutakavyovuka 2023 ili watu waendelee kuenjoy filamu hiyo.
Filamu hiyo inaitwaje kwa mfano?
Filamu hiyo inabeba jina ya Immigrant. Immigrant kwa Kiswahili tunaweza tukasema wahamiaji, aidha wakimbizi.
Idea ya hiyo movie imetoka kwa watu au ni idea ambayo umetengeneza wewe kama mwandishi?
Mamjay Bin, Mamlaka Bitendelo ndio mwandishi wa story hiyo.
Okay.
Mamjay pia ndo amedirect filamu hiyo, na Mamjay huyo huyo ndo ameandika script ya filamu hiyo, na yeye pia ndio producer hapa Marekani.
Okay. So idea ya movie ilitoka wapi? Ilitoka kwako?
Mamjay.
Ah, okay. So na message au ujumbe uliomo katika filamu hiyo ni ujumbe gani, na ni ujumbe ambao utawasaidia hao wahamiaji kwa kiasi gani?
Ndio. Ujumbe mfupi tu wa immigrant aidha uhamiaji, ninataka tu kusema kwamba inataka kutuonesha ni kiasi gani wakimbizi wanapoenda kwenye nchi ya tatu ni kiasi gani wanaendelea. Aidha kwa lugha nyingine ni kiasi gani wanapofika kwenye nchi ya tatu wanavyobadilika kila baada ya siku. Je, ni changamoto zipi wanakutana nazo na wanafaulu kiasi gani, wanafeli kiasi gani? Yaani ni movie ambayo huwezi kusinzia, kila wakati unapenda uone uone season baada ya season.
Oh, so hiyo movie itakuwa ya ma season. So movie moja tu kwa time moja.
Ina season moja alafu ma episode ndo zitakuwa nyingi.
Oh, na season ya kwanza mnaanza kuiachia lini?
Mwezi wa 12 tarehe 10 tunatoa episode ya kwanza mpaka kuendelea, tunakuwa tunatoa episode kila baada ya wiki.
Okay. Okay, na channel yenu ya YouTube channel inaitwaje?
Jina yenyewe inabeba Mamjay Bin Films. Akiandika Mamjay Bin, channel yenyewe itajitokeza pale na aweze kusubscribe ili awe wa kwanza kuipata pale itakapoanza kuachiwa.
Okay, so kwa hiyo ujio wako baada ya hizo episodes zitakazoanzishwa mwezi wa 12 tarehe 10 kama ulivyosema, itakuwa sasa ni mwendelezo wa wewe kufanya project za back to back, au ndio itakuwa ni mwendelezo fulani wa kufanya kazi moja afu unachukua time kufanya kazi nyingine?
Hapana, yaani hapo tumeingia kabisa kwenye game moja kwa moja, hiyo inatoka na huku inapikwa nyingine, ikiisha nyingine inaingia, nyingine inapikwa moja kwa moja, ni safari kwenda mbele.
Okay, kuna wengi hawajui changamoto mnazozipata hususan waigizaji wa hapa USA. Ungewapea basi watazamaji wa Mkali Talk Show wapate kujua changamoto za wanamovie hapa USA.
Mi nafikiri changamoto ya sisi madirekta ambao tunaandaa filamu na tunahitaji wasanii waigizaji ambao wataperform kwenye filamu ni kwamba changamoto mojawapo ni pale tunapohitaji waigizaji alafu unapata waigizaji ambao hawana experience kabisa kuigiza. Unatakiwa tena uanze kufundisha location, baada ya kuwafundisha ndio mnaanza kushoot. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Na unaweza ukapata wasanii ambao hawana experience alafu tena wakavuka hatari wakawa wapishi pale location, pia ni changamoto.
Okay, so tutegemee kuona Mamjay Bin akifanya kazi na Watanzania siku moja ambao ni ndugu zako, au tutegemee kukuona na Wanigeria kwenye movie fulani?
Nina miaka 10 sasa hivi Marekani, sijawahi kurudi Afrika ili nifanye kazi yoyote kule kwa sababu sina haraka. Kuna kitu nakiandaa katika kichwa changu, niko nakiona kwenye dhamiri zangu. Kwa hiyo jibu fupi ni kwamba tutazamie hivyo. Siku ukisikia Mamjay anakwenda Afrika, basi mambo mazuri anakwenda kupikwa na ndugu zetu wa Tanzania, wa Nigeria, hata wa Kongo. Tuko pamoja.
Msanii gani Tanzania unamkubali kwa kuigiza?
Tanzania mimi nimeacha mwalimu wangu ambaye alinifundisha kuigiza, anaitwa Kise.com Othman. Yule ndio mimi namkubali. Nikienda Afrika namtafuta yule moja kwa moja kwa sababu yule ndo amenilea katika tasnia ya filamu, amenifundisha kuigiza na kila kitu nakijua kupitia yeye. Kwa hiyo mtu wa kwanza mimi kutafuta atakuwa yeye, lakini kusema kiushabiki ni msanii gani namshabikia kwa sasa, mimi nafikiri Gabo yuko vizuri. Gabo ni mwigizaji mzuri. Kuna Debe Lidai, yule Debe yule naye ni mwigizaji mzuri, anaandika script vizuri. Kwa hiyo hao wote ni watu muhimu sana ambao labda naweza nikawasogelea ili tuweze kufanya vitu vizuri.
Oh, okay. So una kitu chochote cha kuongezea ndani ya Mkali Talk Show?
Ni kwamba Mkali Talk Show nimekushukuru sana, endelea hivyo kwa sababu Mkali Talk Show ni entertainment moja ambayo ina sifa ya kusupport vijana hapa Marekani, licha vijana wenyewe hawajitambui, lakini talk show hiyo ndo lengo yake kabisa ya Mkali John Talk Show. Kwa hiyo Mungu akubariki na uendelee kuwa hivyo kwa sababu hiyo kazi tunayohitaji sisi kama wasanii.
Okay, asante sana na ulikuwa ndani ya Mkali Talk Show. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata na mwenye kuongea sana kila siku make sense. Usisahau kusubscribe, like and comment. On the mic nilikuwa mtu mzima Mkali John, na tulikuwa tukipiga mastori na Mamjay Bin, ni mzee wa mamovie ndani ya USA. See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.